Songea nikakuta mashindano kama hivi. Sema namshukuru Mwenyezi Mungu, mwaka huu nimekuja nakuta mashindano haya, tunajitahidi kuhamasisha vijana waweze kufikia malengo. Kikubwa ndio hicho.
Leo umecheza nao vijana wa Ruvuma, umewaonaje baadhi ambao wamecheza? Afu utaniambia nani umemwona bora sana ambaye unafikiri kama akiendelea anaweza kuwa na picha nzuri.
Kwa mtazamo wangu mimi vijana wa Ruvuma wako vizuri na watu wapinzani wetu leo wametupa changamoto kidogo. Sema kuna dogo mmoja amecheza katikati, amecheza kiungo pale. Nilikuwa napata naye sana shida. Naamini kama akiendelea kujitunza na akijituma anaweza kufikia malengo.
Wapo baadhi ya wazee au wazazi wa kutoka kwenye mkoa wa Ruvuma bado hawaamini kama mpira unaweza ukawa ni fursa. Wewe unawaambiaje?
Kwa mimi napenda kwa si wazazi wawaachie, kama watoto wanapata fursa wawaachie na waweze kuwasapoti. Sababu ni hii sehemu kama haya mashindano ni sehemu mojawapo ya kuonyesha uwezo. Wapo watu wengi wanaoangalia, kuna viongozi wa Majimaji, kuna viongozi KT Mlale, kuna viongozi The Mighty Elephant. Kwa hiyo napenda kuwaambia kwamba yaani wasiwakatishe tamaa, waendelee kuwasapoti.
Sawa sawa, labda wewe tuambie msimu ujao ukoje, nani ambaye deal done au vipi?
Sasa hiyo iko official toka muda mrefu sana. Baada ya kumaliza mkataba Yanga, sasa hivi nakuwa ni mchezaji wa Polisi Tanzania. Msimu ujao mtaona na jezi za Polisi Tanzania.
Sawa.